Wewe unatakaje bwana? Maana kama tamtaila zimekuwa nyingi sana. Wewe unatakaje?
Sijakuelewa hizo kitu zako mwanangu unazoongea. Wewe kama ni baba wa familia unaweza kusimama kuprotect familia yako.
I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother.
Acha acha kunipigia mwanangu nono, acha acha kunipigia mwanangu nono, ukirudia tena utaona kazi yangu. Pete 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 pete. Ah, barazani kwangu kuna mshimo wa nyoka, oh, barazani kwangu kuna mshimo wa nyoka, we pita ukalale, bibi kaondoka. Ndende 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 kete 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 kete. Babu mpanda juu niangulie kalala. Babu mpa. Karibuni.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam, karibuni.
Asante. Sawa.
Karibuni, karibuni.
Naona ume nini?
Ah.
Umetulia hapa wewe.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Sogea hapo, sogea hapo, sogea hapo. Weka mbona unajivuta? Kaa hapo chini hapo.
Sasa huyu mnaambia karibu na mimi nitamuoa mimi na vile sina mke.
Sogea hapo. Kwa hiyo yeye mwenyewe naona basi kaeni vizuri. Wewe sogea huko kwani wewe nani basi na wewe?
Huyu naye hai hai.
Ah, si hapo jamani.
Ah.
Karibuni, karibuni.
Asante. Mwenyekiti, samahani, najua tumekukuta hapa umetulia, una mambo yako, unawaza mambo mengi. Sisi tumekuja hapa kama familia, kuna jambo tunataka tulitengeneze, kwa sababu huko tunakoelekea wasiwasi wangu huenda tukawa katika sehemu mbaya. Pale nyumbani katujia mgeni ambaye mgeni huyo sasa mwanzo tulikuwa tunamchukulia kama mgeni, lakini huko tunakoelekea naona tutakosana na familia, lakini pia na wananchi wa mji huu.
Ile kosa letu kubwa sasa hivi, zamani mtu akihama au akihamia lazima kiongozi anapewa taarifa, lakini sasa hivi watu wanahamia, wanahama, sina taarifa, sina nini. Basi imekuwa shida sana. Hii sijui tatizo limekuwa wapi. Sababu kama hivyo huyo mtu analeta matatizo, mimi simjui, yani hata jinsi ya kulishughulikia unakuwa uwezi. Lakini kama ningejua kwamba kuna mtu amehamia, ningeweza kujua jinsi gani ya kufanya. Sasa huyo mpangaji amehamia, alafu mimi sijui, yani si kwa kweli nashindwa kuielewa vizuri hiyo kesi.
Kwa hapo naomba nikiri makosa kwamba nimefanya makosa, nimekosea serikali, lakini kitaratibu nilikuwa natakiwa mgeni akifika nije nitoe taarifa. Lakini mgeni huyu sio kwamba ni mpangaji, yeye ni mwanafamilia. Umeona eh? Sasa alipofika tulimchukulia kama mwanafamilia mzuri, lakini jinsi inavyoenda naona kabisa sisi tutakuja kuingia matatani kwa kesi za huyu mtu, ni mbaya, chafu. Mimi ninachoomba kitu kimoja mkuu, yani wewe ukifika pale utajua mwenyewe namna gani ya kumchunguza, lakini sisi naomba usituingize akajua kwamba sisi tumekuja kumchongea, kwa sababu balaa lake mjumbe utamuona. Ana balaa lake ukweli.
Basi sawa, mimi siwaingizi kabisa katika hili, siwaingizi. Ila umeongea maneno yote sasa, hawa nao hawana la kusema, wao hawajaibiwa au vipi? Sababu yote umeshtaki wewe peke yako, maana sasa sielewi.
Emu nyie mwambieni, kwa sababu nyinyi ndio matukio mara nyingi mnashinda nyumbani mnaona.
Yaani kwanza, yaani mimi sijui hata nisemaje. Kwanza yule mtu sitaki hata kumuona. Namchukia yule. Kanibia gari langu 85,000 nimenunua la Christmas lile. Simu yangu kisosodo aliletea baba mdogo, baba aliletea. Kashapita nacho.
Na wewe?
Mimi amenibia viatu vyangu. Kanibia viatu vyangu na kile kipochi changu kile kikumbuki kile.
Nakikumbuka.
Kanibia na kipochi changu, kanibia na kava langu la simu. Ile kava kwa natamba nalo TikTok lile. Kachukua, kwani analiona?
Naliona wapi?
Kachukua.
Kipochi huyo mwizi kweli. Maana kipochi ukiiba hivi hivi ujue shida. Wewe unakwenda kufanyia nini kipochi mpaka unaiba?
Hapo sasa.
Sasa mimi niseme nitashughulikia hili swala. Katika siku mbili hizi nitatafuta namna nzuri ambayo sisi serikali tunatumia, nitashughulikia hili swala. Haya mambo nitalani, na kama nahitaji kuwaona nyinyi nitajua jinsi ya kuwasiliana na nyinyi ili tuje tu kama kuna jambo la kuongea. Sawa?
Sawa.
Nitalishughulikia hili.
Sawa mkuu, hilo mimi nadhani liko mikononi mwako sasa.
Sawa sawa.
Ni wewe tu namna gani utakavyoliweka sawa.
Sawa.
Kama tulivyosema usifike pata ukatutaja, kwa sababu tena kutakuwa kuna mazingira magumu kwetu sisi.
Tafuta namna ya kulifanyia kazi kati ya siku mbili hizi hizi. Yaani lazima jawabu lipatikane. Kwa sababu mchele ya mwana kulia ulia yeye.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na hata mbuyu ule, unajua mbuyu ulianza kama mchicha.
Na
Baadaye ukawa mbuyu mkubwa watu hawezi kuung'oa.
kabisa.
Kwa hiyo ukitaka kuuweza ule unaung'oa pale pale bado uko mdogo.
Hilo mimi ndo nimeliona. Ndio nikasema nyie tuliwahi mapema kabla jambo halijaharibika. Kuna siku tutakuja kuzolewa hapa na maskari nyumba nzima.
Ni kweli. Sawa.
Kwa hiyo mkuu, sisi tumekuja kwa ajili ya hilo.
Basi mimi nashukuru kwa taarifa, mimi nitalishughulikia.
Sawa. Kwa hiyo kama kutakuwa na jingine basi tutaitana kwa siri.
Nitakuja nitakutafuteni, mimi najua nitakuwa kwa.
Sawa mkuu. Nashukuru sana.
Haya, karibuni.
Asante.
Asante.
Haya, karibuni.
Kwaheri.
Nimesahau.
Basi acheni, acheni.
I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother.
Oya mama, sikia nikwambie. Huku tunakwenda huku. Yaani sitaki uchekecheke na boy yoyote yule. Si unanielewa? Yaani hizo pigo hizo mimi sizifagilii. Kujibebisha bebisha nini? Kaza. Unanijua vizuri. Nitakuzingua. Oya. Ndio kwa kazi. Si unanielewa?
Sawa mume wangu.
Samina mina, eh eh, waka waka, eh eh. Samina mina, sangalewa, anawa, ah ah.
Unajua wewe unanichanganya sana. Mimi mpaka nashindwa kuelewa. Yaani mbona sasa hivi tunasumbuana sana?
Kwa nini baby?
Unajua kwamba chenga zimekuwa nyingi. Kila napokuhitaji ueleweki. Nini tatizo?
Baby bwana, si kama nilivyokuambia, yani kaka naye muda mwingine ananizuia nisitoke, afu kiangalia na shule nimebanwa sana na masomo.
Bwana, mimi na wewe tumekutana bado ukiwa unasoma. Lakini sasa hivi naona kama kuna harakati sizielewi. Niambie kama una vimeo vingi, niambie kama una watu wengi, niambie. Unanivuruga, unajua?
Aka.
Hivyo unajua mimi nakupenda sana.
Najua. Baby, mimi nina shida.
Shida ipi?
Na shida na hela.
Kama ni swala la pesa, mimi nitakutumia kwenye simu muda sio mrefu. Nitakupa pesa ya leo ya mahitaji yako wewe uliniomba, na kesho ufike eneo la tukio. Nadhani unafahamu tutapokutana. Umenielewa? Unajua nakupenda. Ambako si ndio ile ile.
Ndio.
Hakikisha kile kinachofanyika hapa kiende kwa wakati. Mimi sipendi bwana kuchanganya changanya. Afu hasa kwa mtu niliyempenda. Hiyo hapo inakuja.
Hey baby, kweli 200,000 umenitumia.
Si ulitaka laki mbili, ndio hiyo 200,000 inakutosha.
Nale mwanangu, kitambo kingi nimekuhisi niona kuna mazingira fulani classic, nikacheki mbarabara, nikakucheki mwanangu. Unajua nilivyofika kwa mara ya kwanza hapa nikasema mwanangu wa kweli, mradi damu yangu lazima nimpange aweze kufika. Sasa nimepata mbarabara nini, chapu kwa haraka nimekucheki nini mchizi bila kunisikia. Chapu kwa haraka nini mchizi wangu umetimba. Kuna vitu nataka nikupange, lakini hii ipo kwenye mchakato. Kuna muda kabla inabidi kukae mwanangu. Sikiliza kwa makini jambo langu. Najua nilikuwa naangaliaga tu hizi movie za Juliet na Romeo, nikawa najua mambo sio serious. Watu tunapenda kweli, watu tunazama kweli. Mimi mchizi wako sasa hivi naanza kuchuma maua mekundu napeleka kwa demu mwanangu. Na usichokijua kwamba nimesha kolea, nataka nioe. Mchakato ndio huo, nataka nitoke kwenye bachelor nioe. Nikasema kinyonge bila kumwelekeza mwanangu itakuwa sio poa. Wewe unaonaje?
Hicho unachokifikiria ni kitu cha maana sana mshikaji wangu. Kwa sababu gani? Kasingo sio maisha. Oh, umeniona mimi hapa. Niko na peace. Nishafanya maamuzi kitambo.
Subiri kwanza mwanangu, huyo bebe wako au sielewi vizuri hapo?
Unazingua.
Lazima nini sasa? Nataka nijue.
Huyu mama mtu.
Yaani huyu mimi ndo maisha yangu.
Hii dunia vipi mwanangu? Huyo demu wako namaanisha usi.
Mimi naona kuharibu kikao mwanangu.
Kwa nini?
Nishakuelekeza. Mimi huyu hapa ndo maisha yangu. Yaani baada ya yeye mimi.
Sasa mwanangu unanichanganya. Kumbe muda wote mwanangu tupo tuna hang around pamoja. Nilikuwa najua demu, kumbe mwanangu wewe kidume.
He? Unashangaa nini sasa? Na usichokijua huyu mume wangu mimi mke wake. Na tunapendana sana, pia tunalizishana.
Ii, eti mnapendana wewe baba. Kuwa na mambo ya kishenzi kwenye ukoo huu, kwenye eneo hili is not fair. Kwa hiyo wewe ni demu na huyu mchizi wangu naye ni demu, mnakuana au mnafanyaje kulizishana? Mbona kama mazemezembe mnataka kunifanya nione mazimzom kichwani?
Wewe unatakaje mwanangu? Maana kama tamtaila zimekuwa nyingi sana. Wewe unatakaje?
Sijakuelewa hizo pigo zako mwanangu ng'ombe. Wewe kama ni baba wa familia unaweza ukasimama kuprotect familia yako.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa maths alinichapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula vumbi la chaki.
Sasa samahani, ujue umefika mlangoni, nikasema karibu ndani, na masisteri wamekuja hapo, waliopo wengine hawapo. Nataka kuelewa kama kaka mkubwa kwenye familia hii, umeleta posa au umekuja kufanya mambo gani kwenye familia yetu? Naweza nikasimama kama baba kwa sababu mimi ndio second son kwenye hii familia.
Mimi naitwa Mwogo Mchungu, ni mwenyekiti kwenye hichi kijiji.
Mwenyekiti wa mtaa unaitwa Mwogo Mchungu. Sawa, najitambulisha na mimi wananiita Mandingo aka Kiazi Kitamu. Vice versa hapo, Mwogo Mchungu Kiazi Kitamu.
Wewe nimepata taarifa zako, mkorofi, unapiga watu, hutaki kuelewana na mtu, unalong'ang'ania ndio hilo hilo, mwizi, kibaka, jambazi. Wewe
Aya, mbona nikosea? Mimi sio mwizi, mimi sio jambazi. Kesi kama hizo za kisengesenge zinatoka wapi?
sikiliza, taarifa zako zipo, taarifa zako zipo na tutakushughulikia kwa sababu watu wa aina yako hawatakiwi ndani ya jamii. Unaibaje? Unakuwaje kibaka? Unakuwaje jambazi? Unapiga watu? Sheria iko mkononi kwako. Nani alikwambia maneno kama hayo?
Kwanza sikiliza, sio unakuja hapa unaweza kunikomea, oh, ni mwizi, serikali na mkono mrefu mkubwa babako, nitakutukana. Kwanza onyesha kitambulisho cha mwenyekiti nikione. Mkono mrefu wapi? Mikono yote inakuwa size moja, labda tu kama wewe ni kilema, mkono mwingine unaweza kuwa mrefu, mwingine mfupi. Sasa kama serikali na mkono mrefu ni mmoja, maanake serikali ni kilema.
Hayo maneno unayosema hayo yatakutatiza. Serikali itakushughulikia. Tunashughulika na watu kama wewe.
Wewe mwenyekiti, kama una kitambulisho onyesha ili nithibitishe ni serikali, sio wameleta madangadanga yao huko, mmepangana pangana kwamba oh, kuna mlawi pale anatuzingua home ili mje kunishambulia. Shut up your mouth, onyesha kitambulisho cha mwenyekiti. Alafu inaonekana wewe umempanga huyu mzee hapa na mandevu yake aje kuniwasha moto, na wewe mpaka umekaa karibu naye, inawezekana hii ndo madanga yao mnapata TikTok. Jistate. Mimi nini umeona ni mhalifu?
Kwa jinsi unavyoongea, jua wazi serikali ina mkono mrefu. Utafungwa, utajuta kuzaliwa. Mimi nakwambia maneno haya, amini usiamini, hatuhitaji watu wakorofi.
Mimi ni kijana mtakatifu, nyumba hii mtiifu. Ehe, ya kuwatandika tiki.
Ya kuiba hiyo nakataa. Kwa hiyo kuwatandika ni kweli, masisteri wasipopika msosi na tandika, masisteri wasipofanya usafi kwenye nyumba hii na washa, hiyo nakubali, lakini swala la kuiba hapana, hiyo nimekataa, sio mwizi mimi.
Amini usiamini, wewe utajuta kuzaliwa, serikali itakushughulikia wewe.
Mbona wewe?
Shikamoo. Shikamoo kaka.
Marahaba jembe langu, wanataka kunipandisha masimba mama.
Samahani kwa kukatisha kikao hiki. Ukweli wote mimi naujua.
Ushahidi wangu wa kwanza au ushahidi wao?
Mimi ni shahidi wako.
Sema.
Haya, huyu mkorofi anapiga watu, mwizi, anaiba vitu, anavuta bangi, ana shida ya kila aina. Wewe unatoa ushahidi gani?
Hawa dada zangu ni wanafiki sana. Cha kwanza, wanashinda TikTok usiku mzima, hawafanyi kazi. Kwa hawa dada ni majeuri kiufupi, na ndio maana kaka anawaadhibu.
Huyu mzee hajui TikTok. TikTok ni mitandao ya kijamii.
Aliposema TikTok nikafikiria pale Manzese.
Umeona sasa.
Mwenyekiti, samani babangu, mwanangu hana tatizo lolote. Hawa watoto wasikuchanganye kichwa, mimi hawa nawajua. Huyu Doli mwanangu nimemzaa mwenyewe, huyu ni mwanangu, ni mtoto wa ndugu yangu. Sasa kwa nini wanakaa wanakuja wanakuchanganya changanya mwenyekiti, na wewe ni mtu mzima eh?
Wewe ulisema umeibiwa nini?
Kanibia gauni la nimenunua 85,000 pamoja na simu yangu ile kisuswadu aliletea baba mdogo aliletea na vitu vyangu kibao kaniibia.
Mimi nibe gauni kweli? Umeona hii ni kinjunga gauni.
Na wewe ulisema umeibiwa nini?
Mimi amenibia kipochi changu, viatu, kipochi changu na kikavu kile kikavu kile kile cha TikTok kile.
Huyu vitu yaani mimi nibe kipochi nipo chako huyu vipi? Mwenyekiti wewe washangai.
Uongo. Sisi tulipanga wote tukiwa wanne pale kuhusu hiyo ishu ya kwenda kumuumbua kaka, sijui ni mwizi, kumsingizia. Mimi nikajikataa, nikasema haku, mimi siwezi nikamsingizia kaka kwa sababu kaka hana tabia hizo. Aya, nyie mkanifukuza. Nikamwambia kwa nitaenda kumwambia. Si mlikuwa nyie? Mwenyekiti, hawa ni waongo.
Umeona sasa? Dogo huyo hapa ameshasema kweli, mimi sio mwizi, shahidi yangu namba moja.
Mwenyekiti, hili swala ni zito mpaka baba wa humu ndani kashiriki hizi mambo. Aisee, kwa kweli nimewachoka. Mwanangu hana hatia yoyote. Mwanangu hajawahi kuiba, hajawahi kumpiga mtu. Kisa anawafundisha hivi vingedele ndio vinakuja kuleta midomo. Sasa anasemaje mwenyekiti? Wakija tena kule kwako, wakikusumbua wapige. Na ikiwezekana nipigie simu, mimi nitajua nitafanya nini.
Ninyi ni maadui sana, hamfai kwenye jamii.
Yaani kama mahakama ya kimataifa nimeshashinda kesi na pewa vitita vya mabilioni. Mimi ni clean, niko msafi, sina kosa lolote.
Naomba mniwie radhi, lakini watu kama nyinyi hamfai kwenye jamii. Jamani, mimi naenda. Mama, haya.
Mzee, na maneno ya mwisho.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Nakuchapa na kupiga na kuonya. Big, big brother. Nakuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa. Big brother. Mimi ndiye kaka mkubwa.